Asante. Namna nyingine ya kuangalia RSI, hiyo ni kuangalia value, yani unakuwa una click tu hivi unaangalia value kwamba value yake ilikuwa ni ngapi. Je, ni chini ya 30 ili niuze? Je, ili ninunue, sorry. Je, ni zaidi ya 30? Ni zaidi ya 70 ili niuze kama ulikuwa umenunua. Lakini hata kama ukuta chini ya 30, yani lazima uangalie trend. Stop. Mfano hii hapa. Hii tumeiona kabisa kwamba imegusa Bollinger Band, ni muda mzuri wa kununua kwa sababu imegusa Bollinger Band. Na hata ukiangalia RSI yake, ukiklik hivi RSI ni ngapi? Unakuta ni 13, yani iko chini zaidi, yani chini ya 30, yani ndogo. Kwa hiyo ukiona namba ni ndogo zaidi hivi, inakuwa ni muda mzuri zaidi wa kununua. Lakini nini kilichofuata? Kilifuata ilishuka. Kwa hiyo hata kama ni unatumia RSI lazima uangalie trend. Ukiangalia trend inaenda wapi kwa kutumia ile exponential moving average ya 50. Ukiona uelewi badilisha moving average weka ya 100. Ukiona uelewi weka hata ya 200 au hata ya 120. Kwa hiyo unaangalia trend. Ukikuta vimepingana na trend kwamba iko kwenye downward trend, iko chini ya ile exponential moving average, hata kama RSI imekuonyesha chini ya 30 na hata kama imegusa chini ya Bollinger Band usinunue. Yaani trend tunaiamini zaidi. Zile moving average, exponential na zile simple, pamoja na indicator nyingine nitaifundisha siku nyingine inaitwa MACD, Moving Average Convergence and Divergence. Tunakuwa tunaziamini sana hizo kulikoni hizi Bollinger Band na RSI. Kwa hiyo yani usitumie indicator moja, changanya uangalie, je, zote zina support? Kama zote zikiwa zina support hapo sawa. Hapo sawa. Kwa hiyo hapa ni RSI. Lakini njia nyingine ya kuangalia RSI tofauti na kuangalia hizi value hizi kwamba iko chini ya 30 au la. Njia nyingine, angalia grafu RSI wakati imegusa chini. Grafu RSI wakati imegusa chini. Huu ni mstari wa tarehe, huu mstari unaouona. Haiwezekani grafu ikapitiliza ikaenda hadi mstari wa tarehe ikaingilia hadi haya maandishi mengine info sijui book, hapana. Itaishia hapa. Kwa hiyo kama ikigusa chini kabisa hapa, imegusa chini, maana yake ni muda wa kufanyeje? Wa kununua kama imegusa chini. Maana yake yani haitatoboa, haitashuka zaidi. Ndo maana yake. Imegusa hapa, maana yake ndo mwisho, haitashuka zaidi. Kitakachofuata baada ya hapa ni kupanda. Kwa sababu hapa ndo mwisho kabisa, imefika mwisho. Hata ukiangalia mfano hapa RSI value unakuta ni ngapi? Ni 7. Yaani unakuta ni ndogo. Yaani ikiwa ni ndogo zaidi ndo muda mzuri zaidi wa kununua, ndo utapiga hela zaidi. Ukuta imekuwa kubwa zaidi 80 sijui huku ngapi 90, ndo muda mzuri zaidi wa kuuza kulikoni kwenye 77. Unaona? Kwa hiyo hapa unaweza ukanunua kwa sababu imegusa chini. Ukienda baadaye kukuta imepanda panda, hii grafu iko maeneo ya juu juu, yani haiwezi ikapanda mpaka ikapitiliza ikaingilia hivi vitu vingine, hapana. Kwa hiyo itakuwa inaishia tu haya maeneo karibia na juu. Ikitoka huku itakachofuata ni kufanyeje? Ni kushuka. Kwa hiyo hapa ni muda mzuri wa kununua. Unanunua hapa afu unauza maeneo haya hapa ambapo ni kama hapa. Stop. Kwa mfano hapa. Kwa mfano hapa. Hebu stop, stop. Kwa mfano hapa. Hapa nilisema kwa kuwa kwenye Bollinger Band hii imegusa maeneo ya chini, basi ni muda mzuri wa kununua. Lakini hata afu nakuja kuuza mfano ikifika hapa, yani mwingine akiona imepanda mpaka hapa nakuta amepata faida $1, ataona ni ndogo, ataona ngoja nisubiri iende endelee kupanda zaidi. Sawa, inaweza kaendelea kupanda zaidi ikashuka, mfano angesubiri masaa mengine angekuja kuuza endapo ilivyogusa katika zamu hii au katika zamu hii hapa. Kwa hiyo sasa hapa Bollinger Band imeonyesha dalili ya kununua kwamba hapa nunua kwa sababu imegusa mstari wa chini wa Bollinger Band. Lakini kumbuka ilikuwa inashuka, sasa huwezi kujua kama itaendelea kushuka au la. Ukiangalia RSI inaonyesha pia dalili ya kununua kwa sababu gani? Kwa sababu imegusa chini kabisa. Kabisa, yani imegusa kwenye ule mstari. Hata ukiangalia value ya RSI eneo hili la kwenye ukiona limedeviate kwenye mstari, we sogeza. Mfano hapa unakuta iko hapa. Sogeza mpaka kwenye yako kamstari yako ako, yani chini kabisa. Unakuta RSI iko 23 kwamba ni muda mzuri wa kununua, iko chini ya 30. Kwa hiyo Bollinger Band imeonyesha nunua. RSI imeonyesha nunua, grafu ya RSI. Kwa kugusa chini na kwa value. Kwa value ilikuwa ni 23 chini ya 30. Kwa hiyo RSI imeonyesha pande zote mbili dalili ya kununua. Moja, imegusa kabisa chini. Mbili, value yake tumeangalia tumekuta 23 ambayo ni chini ya 30. Je, itabidi uconfirm. Je, zinaweza zikaonyesha zote kununua, lakini kumbe ukanunua zikaendelea kushuka. Confirm kwenye trend, inaenda kwenye exponential moving average. Tumeset ya 100. Unaweza ukabadilisha unavyotaka. Bonyeza hapa. Sasa ukibonyeza unakuta ziko juu ya huo mstari. Maana yake ni upward trend.
Manake kitakachofuata yani haitaendelea kushuka kihivyo. Kwamba kama iko juu manake bei zitakuwa zinapanda kama iko juu ya huu mstari. Lakini ungekuta hizi candlestick zote ziko chini, hazijaugusa hata huu mstari, yani ziko chini ya mstari huu wa exponential moving average ya 100. Ndugu yangu, ujue hapo kuna uwezekano mkubwa wa kuendelea kufanyaje? Wa kuendelea kushuka hata kama Bollinger Band na RSI zimeonyesha dalili ya kupanda. Dalili kwamba nunua. Unaona kwamba nunua. Kwa hiyo sasa yani utakuwa unachanganya indicator kama hivi. Unakuwa unachanganya indicator. Kwa hiyo sasa muda mzuri wa kuuza ni maeneo haya nilisema, au hata hapa. Lakini ukiangalia hata maeneo haya unakuta ukilinganisha na grafu yake ya RSI unakuta iko juu juu, iko maeneo inakaribia kufika mwisho. Huku mwisho mara nyingi haigusagi. Kwa hiyo unauza tu hata kama umepata faida $1 au 2, kwani ulikuwa nayo bwana. Kwa hiyo ndio hivyo. Muda mzuri kwamba ikitoka kugusa tu chini, maanake kinachofuata lazima ipande, haiwezi katoboa ikaingilia kwenye tarehe. Kwa hiyo ndio hivyo. Ukikuta iko katikati katikati hapa ni 50-50 kwamba ukinunua inaweza ikashuka zaidi au ikapanda. Lakini ukinunua ikiwa bei che kabisa zaidi kuliko zote huku, ndo kuna uwezekano wa kupata faida kubwa. Hem, tuangalie current. Current inasemaje? Unaona? Hapa zote ni hela zinapigwa. Current kwanza iko katikati, iko 50-50. Kwa hiyo sio muda mzuri wa kununua. Alafu saizi iko hapa. Yaani ungeinunua at least iko hapa imegusa hivi kidogo hapa, ilivyopanda panda kidogo mpaka hapa ungeiuza. Unaona? Kwa hiyo ukiona coin haina issue, yani umekuta hamna dalili za kununua, haieleweki. Wakati mwingine hata ukiweka kwenye ile exponential moving average, tujaribu. Umeona imegusa. Yani haitakiwi kugusa, iwe juu kabisa. Hapa iko juu manake itapanda. Sorry. Current ni hii hapa. Ukikuta zimegusa gusa zina lob lob zimegusa hapa, ujue ni 50-50, haieleweki. Kwa hiyo ukikuta haieleweki usitrade, subiri masaa machache yajayo au 6 yajayo, masaa 7 yajayo mpaka itakapoeleweka. Kama ukiona haieleweki, tafuta coin nyingine, rudi tafuta coin nyingine, sio lazima Ethereum. Alafu kutrade na Ethereum na Bitcoin inahitajika uwe na mtaji mkubwa. Kama una mitaji midogo, trade tu na zile coin zingine zingine ambazo nitakuwa nawaambia. Achaneni na Bitcoin wala Ethereum, mtakuwa mnapata faida ndogo mwisho wake. Save.